Lakini shukrani zangu za pili ziende kwa afisa mtendaji pamoja na mchungaji Conrad ambao wamefanya mashirikiano mema na wafadhili kutoka Marekani, Washington, kwa ajili ya kutusaidia katika kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na UVICO-19, ambako tunahimizwa katika mikusanyiko kuvaa barakoa, lakini pia tunahimizwa kunawa mikono ili kupunguza ile hali ya maambukizi. Tunashukuru sana mtendaji. Lakini shukrani zangu pia zimfikie huyo Bi Deborah ambaye amekubali kutufadhili vifaa hivyo. Rai kwangu kwa wanafunzi ni kutumia vifaa hivi mlivyopewa. Korona ipo na mnaona kwamba serikali inaendelea kuhamasisha tuchukue tahadhari. Swala la kunawa mikono sasa sio la hiari, lakini na kuvaa barakoa tunapokuwa katika hadhara au katika mikusanyiko si swala la hiari. Hii inatusaidia kujikinga we mwenyewe, lakini na kumkinga mwenzako unayekuwa umekaa naye karibu. Mkuu wa shule pamoja na walimu mtusaidie kusimamia watoto hao waweze kunawa, maana sasa hakuna kisingizio. Tenki la maji lipo, ni kuweka maji, na wewe tusaidie kununua sabuni ili waweze kunawa mikono, itusaidie kupunguza adha za maambukizi ya UVICO-19.
Kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusaidia hawa wafadhili wetu kutoka Marekani kuweza kusaidia msaada huu wa barakoa 1000 pamoja na tenki la lita 1000. Lakini pia tutaendelea kuzungumza nao ili waweze kutusaidia kuona namna gani ambavyo pia tunaweza tukapata msaada mwingine wa hizi barakoa pamoja na tenki na sanitizer na baadhi ya vifaa vingine vingi vya kujikinga na ugonjwa wa uviko ili tuweze kupeleka kwenye shule zingine. Sasa hivi tumeanzia na Bugando, lakini tunaamini kwa mapokeo haya na kwa jitihada hizi tukituma ripoti itawafanya wao pia waone namna gani ambavyo jamii imepokea na wanafunzi wamepokea ili waweze kutanua wigo mwingine waweze kutoa msaada kwenye shule zingine. Hii ni miongoni mwa jitihada ambazo nimezifanya kwenye kata ya Nzera, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi nchi yetu hii ina janga la UVICO-19. Tumeendelea kutoa hamasa kwa wananchi kwa ajili ya kuweza kupata chanjo, na kwa kata yetu ya Nzera wananchi wengi sana wameitikia kwa ajili ya kupata chanjo hiyo. Lakini pia sio chanjo tu, ndio maana umeona tumeendelea kufanya jitihada zingine za kupata wafadhili wa kuweza kupata barakoa hizi pamoja na soft tank kama hizi kwa ajili ya watu kuendelea kuchukua tahadhari. Lakini tumeendelea kufanya hamasa vijijini, tumeendelea kutoa hamasa kila sehemu mbalimbali yenye mikutano, matamasha mbalimbali.
Langu ninaitwa Mchungaji Conrad, natoka Geita. Mtendaji wenu ni kijana wangu. Tumekuwa na marafiki ambao wamekuwa wakitutembelea kwa ajili ya kazi za Mungu pamoja na jamii kwa ujumla. Lakini siku moja aliniambia katika mahusiano, alisema wamejisikia kusaidia sehemu kidogo kwa ajili ya kusapoti juhudi za nchi yetu katika hali ya kupambana na janga hili la corona. Nilimshukuru Mungu kwa kitendo hicho na nafurahi kuwa hapa kushuhudia hiki nilichokisikia kikifanyika. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanajumuiya wa shule ya sekondari Bugando, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wafadhili wetu. Naomba taarifa zimfikie huyu Mama Deborah Booher kwamba sisi walimu, wanafunzi wote wa shule ya sekondari Bugando tumefurahi sana kwa ajili ya hii hisani yake ya vifaa vya kujikinga na corona, barakoa na pia ili tenki kwa ajili ya kunawa. Tunamuhakikishia kwamba tutavitumia vizuri na tutaifanya iwe chachu. Kumbe sasa na sisi tutaunga juhudi zake kwa kuongeza na sisi tenki jingine ili watoto waendelee kunawa vizuri. Lakini basi hata yeye tunamkaribisha akipata muda siku nyingine aweze kutoka Marekani aje atuone sisi kupitia kwa mchungaji Conrad, na sisi tumejiunganisha, tumejiconnect, kumbe sisi pia ni marafiki zake. Tunamuomba aje siku moja aone kwamba misaada aliyotoa imesaidia kiasi gani kwenye jamii. Baada ya machache hayo, Ninawashukuruni sana hata taasisi ambao mmeweza kujiconnect kwa Deborah mpaka akafikia kutufadhili hiki kifaa na hizo barakoa. Asanteni. Siku nyingine mkipata wafadhili wengine sio vibaya, waleteni pia watusaidie.